Niliwauliza siku ya Jumanne wa mama wale mliokuwepo, ni nani aliyekuwa amekuoa kabla hujaolewa? Wengine wakuta ni babu yake. Si unajua ule utani utani ule? Ule utani utani ule. Unauelewa vizuri? Kuna kuolewa kweli na babu yako na kuna kuoa kweli kwenye ulimwengu wa roho. Mme wangu tule tubibi tule anauita sawa, mme wangu. Na wewe kweli unavimba sasa, unajimamba fai, yani unajiona yani bonge la exam. Kumbe kweli ndio umeoa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unapokuja kuoa sasa kwenye ulimwengu wa kawaida ndio utaelewa shida. Sema amina iliyokubalika kwa Bwana. Njoo nilaanie watu hawa. Sasa mimi mtu wa Mungu ninapokuja na tamko linapingana na hizo laana sasa za hao adui zako, linakwenda kugeuza. Kwa sababu laana inasema hapo Biblia yako vizuri, nataka uangalie. Laana inaanza kutafuna nguvu ulizonazo. Inakuwa rahisi adui kukupiga, inakuwa rahisi magonjwa kukupiga, inakuwa rahisi kuumwaumwa. Nguvu ikipungua, inaweza kuwa ni nguvu ya kufikiri. Unajua kuna watu uwezo wa kufikiri, nguvu ile ya kufikiri haipo. Kwa anaweza kukaa tu nyumbani, iwe mume wako hana kazi yoyote, kwa sababu nguvu ya kufikiri ilishakuwa consumed. Haoni kazi ya kufanya kwa sababu hana, kuna laana inafanya kazi. Lakini papo hivi tumeweka mkono, tumetamka, mtu anaamka anaanza kuona fursa. Nguvu imo, nguvu ndani yako. Kuna nguvu ndani yako inayokupush kuanzisha miradi, inayokupush kuanzisha. That's why unaweza ukakuta mtu anapambana hata kule mjini, anatembeza vitu, anatembeza. Kuna nguvu ndani yake inayomsukuma kufanya hivyo. Ile nguvu ikiisha, mtu anakaa chini. Mtu wa Mungu anasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa hakuna. Sasa laana inapoachiliwa ina reduce power in you, inapunguza, inaanza kuconsume, inakula, inaanza kula maono, inaanza kula ndoto kubwa ndani yako. Unaanza kuishi kama mtu ambaye hakuwa na maono baadaye. Mwisho wake ni kufa, mwisho wake ni tabu. Inategemea na laana iliyoachiliwa. Laana inaweza ukalaaniwa usizae. Na unapotamkiwa laana, kuna roho inayokuja kutekeleza tamko lile. Kama umetamkiwa ugonjwa, kuna roho inayokuja kusababisha hivyo. Lakini Yesu anasema amekuja ili watu wawe na uzima, kisha naye wawe nao. Mfalme wa Babeli amesimama kwenye njia kuu, anatikisa mishale huku na huku. Sio unaniangalia, unasoma mwanangu, sio unaweka kwenye vichwa vya njia kuu, anatikisa mishale, alafu anauliza, unaitwa uchawi wa terafi, anauliza maini, halafu anakula ya Yerusalemu, anatikisa uchawi huku na huku. Kwa hiyo wakati wewe unaona unapendeza, kuna watu wana hasira vibaya mno. Wakati wewe unasuka vizuri, unanawiri vizuri, unatembea na kalio lako kama kiboko, wale wanaokonda usifikiri wanakufurahia. Wanawaza mshenzi huyu. Unakuta pengine ndo kababa kwenye nyumba au kababa, mshenzi huyu ananenepea kwenye nyumba yangu. That's why tunasema ukija kwa Bwana ukampokea Yesu kwa moyo wote na ukatulia, yeye anabadilisha. You become a new creature. Yaani unakuwa kiumbe mwingine. Na sisi kazi yetu ndo tumepewa hii, kuhakikisha tunaachilia baraka. Hii baraka tunaposema inapambana na laana nyingi kwenye maisha yako, kwa sababu kuna laana zingine zinamfuata mtu Kwa sababu ya wazazi wake. Inasemaje? Baba zetu walifanya nini? Walikula zabibu mbichi, lakini ganzi, katika Ezekieli, ganzi imewapata wanani? Watoto. Yaani unakuta mzazi wako alitamkiwa laana, alilaaniwa na wachawi, alilaaniwa maisha yake. Sasa ile laana inakufuatilia wewe. Ndio maana unakuta kuna familia zina magonjwa yanayofanana. Sasa kazi yetu sisi, mimi Charles hapa, ni kutamka baraka juu yako.